Halo, leo tunafanya interview na dada yetu leo hapa. Tunamuuliza maswali matano. Maswali matano, wacha tuangalie ni maswali gani ambayo hataweza kuyajibu. Wewe vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mwanaidi Ngao.
Mwanaidi Ngao. Leo nataka nikuulize maswali matano, maswali matano tu.
Sawa, hakuna shida.
Maswali matano ambayo yako rahisi. Haya. Kwenye maisha yako ushaidanganya?
Ya, nishawahi danganya.
Ushamdanganya nani?
Mamangu.
Ushamwambiaje?
Sikuchukua pesa na kumbe nilichukua pesa.
Wewe mwizi.
Eh.
Ah, sawa. Na mamako mwenyewe ajua kama wewe ulikuwa umeiba pesa.
Eh.
Ah, wewe kelbu. Haya.
Asante.
Wacha turudi swali la pili. Kwa hivyo umekubali wewe ni mwizi.
Eh, kabisa.
Ah, pisikali yenyewe basi eti mwizi. Ah, sawa. Tunarudi swali la pili. Swali la pili.
Mm.
Ushawahi kimbia nyumbani na usiku kwenda kwa jamaa?
Hapana, sijawahi.
Hujatoroka?
Sijawahi.
Kwa serious wewe.
Niko serious, sijawahi.
Ah, wewe hebu angalia kamera.
Sijawahi kabisa.
Wewe. Wewe.
Kweli mimi sijawahi.
Eh, ikali. Ah?
Sijawahi.
Hujatoroka nyumbani na usiku ukasema leo jamaa wamelala hapa nyumbani, madha amelala, buda amelala, wacha leo ni katanyanga tanyange.
Ah, si. Si, sijawahi.
Hujawahi?
Mm.
Eh. Ushaipewa zawadi na mpenzi wako?
Hapana.
Ah, unawapata wote makelbu. Pia bado hujapewa zawadi.
Eh, bado sijawahi kupewa zawadi.
Haya, ni mpenzi wako wa kwanza ulimpata ukiwa na miaka mingapi?
Mm. Miwili. Eh, miwili. Mm.
Sawa. Ah, miaka mingapi?
Miwili.
Ah. Huh. Ah, sawa. Eh. Mpenzi wako wa kwanza alipata na miaka miwili. Miwili.
Eh, miwili.
Alikuwa anaitwa nani?
Jacob.
Jacob. Jacob
Jacob.
Mwanaidi.
Eh.
Wewe si Mwanaidi? Alafu mpenzi wako alikuwa nani?
Eh, ndo mimi. Jacob.
Ulipata ukiwa na miaka mingapi?
Miwili.
Tena iko serious. Acheki.
Eh, niko serious.
Ah, sawa. Ushawahi lia kwa sababu umekataliwa?
Hapana.
Hujakataliwa?
Bado.
Kataliwaje? Haya. Ushawahi lia, ushawahi danganywa?
Ah, hapo sasa ndio kabisa hapo.
Ehe.
Nilidanganywa masee.
Ehe. Ulidanganywa kaambiwaje?
Ha?
Ulidanganywa kaambiwaje? Ulidanganywa na nani mwanzo?
Na huyo Jacob.
Alikwambiaje? Ndio miaka miwili sasa hiyo.
Eh, huyo huyo miaka miwili.
Ndio alikudanganya kana miaka miwili. Alikwambiaje?
Nyumbani kwao.
Aha.
Yaani wanamiliki vitu vya thamani sana.
Kama
Kama tuseme kwa mfano tuseme kama ndege.
hawakuwa na bodaboda hao.
Ah.
Ndege.
Eh, ndege.
Kwao ni wapi Jacob?
Hata sipajui pia.
Asema kama Ndrabai.
Sikujui.
Ha?
Eh.
Ulikutana naye wapi?
Njiani.
Ulikuwa toka wapi wewe?
Dukani.
Wapi huko wapi?
Dukani tu dukani.
Yaani namaanisha ulikuwa uko wapi wewe wakati huo?
Nilikuwa niko zangu town.
Oh, ndo ukapatana na Jacob.
Eh.
Huo ndo alikudanganya sasa huyo.
Huyo huyo.
Akakwambia kwa wana ndege.
Eh, ndege na nini kama dhahabu vile.
Oh.
Eh, huyo huyo.
Mbali na hapo.
Mm.
Mbali na hapo, ushavunjwa moyo na mapenzi.
Ah, bado.
Basi hujawahi penda wewe Kelbu.
Ah, ndio hivyo.
Hujawahi penda wewe.
Na pia sitarajii kupenda.
Ushailia kwenye ushajiingiza kwenye rumu yako basi ukakianza tayari.
Azi. Eh.
Ah, sawa. Kati ya ex wako na boyfriend wako wa sasa wampenda nani?
Mm. Siwapendi wote.
Ah, sawa. Yule aliyekupa zawadi
Mm. Mm.
Na yule ambaye hajawahi kukupatia zawadi lakini ana upendo wa dhati kwako, utampenda yupi?
Mm. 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 Yule ambaye hakunipa zawadi.
Jichanganye ehe.
Huyu.
Ha?
Huyu.
Utataka yule wa zawadi?
Ah.
Wewe kelbu. Haya, wacha nikuulize swali la mwisho.
Mhm.
Alafu serious. Swali lako la swali langu ni swali langu la mwisho, langu mimi la mwisho kwako.
Swali langu. Uliza baba.
Sawa.
Uliza.
Ushawahi iba chakula kisirisiri kwenye nyumba yenu?
Jesus.
Twende.
Bado.
Ah! Niliongo ile. Ah, we kelbu. Hujaiba chakula we. Hujaiba chakula. Ah, we bana, muongo huyo.
Bado.
Wewe. Wewe.